Tunatakiwa kuridhika na unachojaliwa, unachokipata, unachofuturu. Lakini hapana, kwa kweli mimi siwezi. Mimi kila siku bwana nafuturu mikande, nafuturu mikande, wakati uko ndani nasikia vitu vinanukia, vitu vimetaradadi. Shogile kila siku anapika mipochopocho, miposongo, anafuturu, anaposonga miftari ya maana. Ndani kumetaradadi kwa vitu vinanukia. Uislamu jamani, kushirikiana. Inapofika muda wa kufuturu, muda wa kufutari, toa futari wote hapa, tujilimbwase wote. Tu enjoy, mambo yanakwenda namna hadha. Lakini yeye anapika futari huko, anakuambia futari nzuri, anajifungia zake ndani. Hapana, kwa kweli sijawahi kuona.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu Shogile, umeona kunywa nini?
Anakunywa maziwa, nimetia vanila kidogo, kokoa na sukari kwa mbali.
Naomba kidogo nikachochocho mdomo.
Hii special for me my mind.
Shogangu, mbona kwa na roho mbaya kiasi hiko? Na ninakuona tu. Yewe inapofika muda wa kufuturu, nasikia kwa ndani kwanza unapika vyakula vizuri, vyakula harufu pia, nakwambia nyumba nzima vyakula vimetaradadi. Lakini inapofika muda wa kufuturu unajifungia ndani peke yako. Hali ya kuwa hapa mimi Muislamu mwenzako nafuturu mikande kila siku. Unaona na mambo mazuri hayo.
Sasa PUNGASESE, hayo makande ndo majaliwa yako. Mimi napika zangu ndani tambi, napika zangu udambu udambu ndugu yangu, napika zangu masotojo, losti. Kwa sababu nataka nile vizuri, nifuturu vizuri. Hayo mambo ya kuweka futari nje, kufuturu nje yalikuwaga zamani Tabora. Tabora yenyewe sijui Kiroreni huko, manake mjini watu wanajifungia ndani ndugu yangu sasa hivi. Mimi siwezi kumfaidisha shetani kiti anakonda.
Ndiyo shauri Shogile, wewe najua viwango vyako vya bombadia, lakini inapofika muda wa kufuturu, toa futari hapa nje tufuturu wote, ndio Uislamu huo.
Hapana udugu wangu, wewe mchukua kwanza maziwa kidogo.
Mambo ni yapendayo, mambo ya kujiposonga.
Nilikuwa nakutania ndugu yangu.
Acha roho mbaya, mnipe hayo maziwa bwana wewe, kichwa kama kirungu cha maandamano.
Maziwa ndugu yangu.
Ai, ndugu wangu, Shogile, kwa nini kupika daku nini?
Naenda kupika kakuku na ka rice chicken, yani rice chicken wali kuku.
Hilo daku mbona tutakula wote leo?
Hapana.
Tutakula wote, tutakwenda sambamba leo. Hilo daku lako leo, tena mimi niweke kidali sekela. Leo tunajilimbua saa wote.
Sasa unaenda wapi PUNGASESE?
Tunaenda kujilimbua saa wote daku.
Basi ngoja nikapunge upepo kwanza kwenye mwembe pale.
Huo pepo tutapunga wote leo. Yaani mimi niko nyuma nyuma leo kama Saidi Mila za Isuzu. Kitaeleweka tu. Daku hilo tutakula wote Shogile. Yaani ushogile hata sijui kaenda wapi eh? Leo sijasikia kabisa vitu vikinukia nukia huko. Shogile. Vipi? Umesalamu aleikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Ulikuwa wapi? Yaani leo sijakuona kabisa wala sijasikia vitu ndani kuvikinukia nukia.
Nilienda kwenye matembezi yangu lakini kuhusu kunukia nishapika muda mrefu, nimetia kwenye hotipoti.
Umepika nini?
Ndugu yangu mimi hapa nimepika kachori, nimepika cutlets, nimepika sambusa, nimepika chapati, nimekaanga mayai ya kuchemsha, nimechemsha ya kukaanga, nimekaanga, nimepika tambi, udambu udambu kama wote. Yaani kwa kifupi tu nimepika roast ya kutosha.
Udugu wangu leo najilimbwasa kwako. Leo najiposonga kwako. Nimechoka kula midagaa, kula mitakataka ya bahari kila siku, kula mikande. Yaani leo udugu wangu najilimbwasa kwako. Umepika nini kwani leo umesema? Umenitajia eh?
Na umechanganyikiwa, vyakula vimekuchanganya.
Nimepaka nimevurugwa udugu wangu. Kwa hiyo leo najilimbwasa kwako basi.
Ai, ndugu yangu sasa vile vitu ambavyo nimevipika, nimepika mpaka daku moja kwa moja. Kwa hiyo nikishafuturu saa hizi, tunaona sasa hivi muda ushafika.
Ndiyo tayari muda wa kufuturu.
Kwa hiyo hapa mpaka daku hicho. Ndio kwa hiyo siwezi kukuruhusu.
Mimi leo sijapika udugu wangu, sijapika mikande yangu leo.
Kwa nini usipike? Kwa nini usipike mwanamke futari?
Nimechalala ila sina.
Basi ndugu yangu kama hela hauna, hela sina, yupo huko amejenga nyumba 10. Wewe kama hela hauna basi.
Mwanamke una roho mbaya wewe, una roho nzito kama taarifa ya msiba. Yaani leo ngoja nikucheze msondo kugu wako ndo mimi. Wewe una roho mbaya. Waislamu kushirikiana. Lakini wewe unapofika muda wa kufuturu unajifungia ndani. Yaani mimi leo niko sambamba na wewe, sikuachi hapa. Tutafuturu wote nakwambia.
Nisikize, muda wa kufuturu umefika, naomba nipite.
Au pita lakini tunaenda wote, tunaenda kujilimbwasa wote.
Uende na nani bwana?
Na wewe Shogile wangu, Shogile wa uchungu.
PUNGASESE, tuheshimiane. Hebu angalia watu kule wameshaanza kufuturu. Angalia nyumba ile watu washatandika mikeka, naomba nipishe.
Tunaheshimiana ndio, kwa nini nimevua nguo hapa nimekaa uchi?
Habari ya kufuturu na wewe siwezi.
Alafu tunajilimbwasa wote leo.
Wewe samahani.
Zamani za kale tunajilimbwasa wote leo.
Aka naomba.
Yaani leo tunajilimbwasa wote.
Samahani PUNGASESE.
Twende bwana wewe. Leo tunajilimbwasa wote. PUNGASESE, punga. PUNGASESE, punga.